Nafurahi tunapopeperusha bendera ya Igunga huko tunakokwenda. Kwa hiyo la pili, kwa kipekee kabisa napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Haya mnasema kwamba tumewezeshwa, wengine wamefika hapa tangu 1994, wengine hata hawajazaliwa, I'm sure. Lakini leo kwa mara ya kwanza, si kwa uhodari wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniwezesha na mimi kuweza kuwawezesha. Kuna mafungu tumejipanga, budget ametuongezea, walikuwepo kwenye budget wanajua. Kwa kipekee, japo hayupo na sisi, naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Hiyo, muhimu ushiriki, kwamba na Halmashauri ya Wilaya ya Igunga na sisi safari hii tumepata fursa na nguvu ya kuweza kushiriki na wenzetu. Kwa hiyo hilo kwanza, naomba mujisikie ufahari, mucheze kwa bidii. Muhimu katika yote nidhamu, heshima, kuheshimiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe na pia kuheshimiana wale wengine ambao mtakutana pale. Muhimu mnaporudi pale kwamba tunaambiwa kwamba Igunga tulishiriki, wengine mtakutana nao, mnaweza mkakutana miaka 10, wengine mmesoma nao huko nyuma, lakini waseme kwamba Igunga walikuwa ni watu wazuri, tumeishi nao na hakuwa kuna shida yoyote. Mimi I wishing you all the best. Sawa eh? Mwende mkapepereshe bendera ya Igunga vizuri sana, mwende kwa furaha, Mungu awatie nguvu, sawa eh? Muwe na afya, mucheze michezo kama inavyotarajiwa, murudi. Mkirudi bila ushindi mimi nitawapokea kwa furaha pia. Ila mkirudi na makombe basi nitafurahi zaidi, si ndio? Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Kwa kweli hata na mimi nimefurahi, nikasema kwamba tupate muda tuwepo pamoja, niwapeni baraka zangu. Yaani mjue kwamba mimi nimewapa baraka 120%. Muende kule mkae kwa amani na mrudi kwa amani. Hili ni jambo kubwa kwa Igunga kwa sababu history has been made. Wakabidhi bendera, si ndio eh? Bendera yetu ya Igunga mkaiwasilishe vizuri, mkaipeperushe vizuri, na nawatakia kila la heri.